Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kutokea kinoma noma ni kutokana na ile kauli ya H Baba ambapo amekuwa akisema kwamba yeye amekuwa haamini kabisa kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz ana nyumba nyingi sana, lakini pia watu wakataka kumuhakikishia tu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wangeweza kuwa na nyumba nyingi sana, wala hahitaji kutapatapa sana. So bwana Mkude Simba original ambaye unaweza kumuita Kitale. Yes, tunajua Kitale ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana, lakini pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana na amekuwa ni msanii mkubwa. Yani usitake kuchukulia poa kwa Kitale, kwa sababu Kitale amekuwa akifanya vitu vikubwa, lakini pia vijana wengi wamekuwa wakimwangalia Kitale as a moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiact as a comedian na katika upande wa wateja. So Kitale ameweza kusema kwamba H Baba bwana, lakini akaendelea kuweka na emoji za kucheka na kusema kwamba kwa nini usitulie ndugu yangu, mimi nisiwe mnafiki. Diamond na Alikiba wana nyumba nyingi sana hapa Dar es Salaam. Nyumba za Diamond ninazozifahamu mimi zinafika 14. Yes, huyo ni Mkude Simba amesema hizo nyumba za Diamond yeye anazozifahamu zinafika 14. Hizo anazozifahamu tu yeye. Yes, yani si zote hizo, ni baadhi tu na hauwezi kujua kila kitu cha mtu chote. So kama yeye anajua 14, what do you think? Yani unafikiria kitu gani kutoka kwa Diamond Platnumz? Nyumba 14 ni nyingi sana, sana sana katika maisha ya kawaida ya Kitanzania. Lazima ujue kabisa sio poa, yani si kila mtu ambaye angeweza kufanya kitu hicho hapo ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz. So ni kama vile watu wengi bado wanazidi kumkataa H Baba kutokana na maneno yake mengi sana, kuonekana kama vile anamhate Diamond Platnumz, kuongea vitu ambavyo kama vile vinakuwa have make sense, lakini watu wengi wakiamini kabisa kwamba H Baba ni kama vile anapata tu mhaho, lakini anyway watu wanaendelea kumvumilia na kuona tu kama vile amekuwa akiongea vitu ambavyo havipo namna gani, vipi vikaenda vikarudi, lakini at the end of the day lazima tu ajue kwamba watu wapo seriously sana na watu wamekuwa wakifanya kazi sana kuhakikisha kabisa industry yao inaweza kuwalipa, lakini pia kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya si kwa sababu kipo tu kwa sababu ya maisha ya watu wengine, bali pia kwa ajili ya maisha yao. So watu wanaendelea kumcrush H Baba, lakini pia watu wakiamini kabisa Diamond Platnumz hata kama hana hela hizo watu ambazo wamekuwa wakizifikiria, lakini wasimchukulie poa na wasije waka think kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wapo tu kama vile ambavyo wao wamekuwa wakijua. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kutokea kinoma noma ni kutokana na ile kauli ya H Baba ambapo amekuwa akisema kwamba yeye amekuwa haamini kabisa kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz ana nyumba nyingi sana, lakini pia watu wakataka kumuhakikishia tu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wangeweza kuwa na nyumba nyingi sana, wala hahitaji kutapatapa sana. So bwana Mkude Simba original ambaye unaweza kumuita Kitale. Yes, tunajua Kitale ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana, lakini pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana na amekuwa ni msanii mkubwa. Yani usitake kuchukulia poa kwa Kitale, kwa sababu Kitale amekuwa akifanya vitu vikubwa, lakini pia vijana wengi wamekuwa wakimwangalia Kitale as a moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiact as a comedian na katika upande wa wateja. So Kitale ameweza kusema kwamba H Baba bwana, lakini akaendelea kuweka na emoji za kucheka na kusema kwamba kwa nini usitulie ndugu yangu, mimi nisiwe mnafiki. Diamond na Alikiba wana nyumba nyingi sana hapa Dar es Salaam. Nyumba za Diamond ninazozifahamu mimi zinafika 14. Yes, huyo ni Mkude Simba amesema hizo nyumba za Diamond yeye anazozifahamu zinafika 14. Hizo anazozifahamu tu yeye. Yes, yani si zote hizo, ni baadhi tu na hauwezi kujua kila kitu cha mtu chote. So kama yeye anajua 14, what do you think? Yaani unafikiria kitu gani kutoka kwa Diamond Platnumz? Nyumba 14 ni nyingi sana, sana sana katika maisha ya kawaida ya Kitanzania. Lazima ujue kabisa sio poa, yani si kila mtu ambaye angeweza kufanya kitu hicho hapo ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz. So ni kama vile watu wengi bado wanazidi kumkataa H Baba kutokana na maneno yake mengi sana, kuonekana kama vile anamhate Diamond Platnumz, kuongea vitu ambavyo kama vile vinakuwa have make sense, lakini watu wengi wakiamini kabisa kwamba H Baba ni kama vile anapata tu mhaho, lakini anyway watu wanaendelea kumvumilia na kuona tu kama vile amekuwa akiongea vitu ambavyo havipo namna gani, vipi vikaenda vikarudi, lakini at the end of the day lazima tu ajue kwamba watu wapo seriously sana na watu wamekuwa wakifanya kazi sana kuhakikisha kabisa industry yao inaweza kuwalipa, lakini pia kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya si kwa sababu kipo tu kwa sababu ya maisha ya watu wengine, bali pia kwa ajili ya maisha yao. So watu wanaendelea kumcrush H Baba, lakini pia watu wakiamini kabisa Diamond Platnumz hata kama hana hela hizo watu ambazo wamekuwa wakizifikiria, lakini wasimchukulie poa na wasije waka think kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wapo wapo tu kama vile ambavyo wao wamekuwa wakijua. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kutokea kinoma noma ni kutokana na ile kauli ya H Baba ambapo amekuwa akisema kwamba yeye amekuwa haamini kabisa kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz ana nyumba nyingi sana, lakini pia watu wakataka kumuhakikishia tu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wangeweza kuwa na nyumba nyingi sana wala hahitaji kutapatapa sana. So bwana Mkude Simba original ambaye unaweza kumuita Kitale. Yes, tunajua Kitale ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana, lakini pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana na amekuwa ni msanii mkubwa. Yani usitake kuchukulia poa kwa Kitale, kwa sababu Kitale amekuwa akifanya vitu vikubwa, lakini pia vijana wengi wamekuwa wakimwangalia Kitale as a moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiact as a comedian na katika upande wa wateja. So Kitale ameweza kusema kwamba H Baba bwana, lakini akaendelea kuweka na emoji za kucheka na kusema kwamba kwa nini usitulie ndugu yangu, mimi nisiwe mnafiki. Diamond na Alikiba wana nyumba nyingi sana hapa Dar es Salaam. Nyumba za Diamond ninazozifahamu mimi zinafika 14. Yes, huyo ni Mkude Simba amesema hizo nyumba za Diamond yeye anazozifahamu zinafika 14. Hizo anazozifahamu tu yeye. Yes, yani si zote hizo, ni baadhi tu na hauwezi kujua kila kitu cha mtu chote. So kama yeye anajua 14, what do you think? Yaani unafikiria kitu gani kutoka kwa Diamond Platnumz? Nyumba 14 ni nyingi sana, sana sana katika maisha ya kawaida ya Kitanzania. Lazima ujue kabisa sio poa, yani si kila mtu ambaye angeweza kufanya kitu hicho hapo ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz. So ni kama vile watu wengi bado wanazidi kumkataa H Baba kutokana na maneno yake mengi sana, kuonekana kama vile anamhate Diamond Platnumz, kuongea vitu ambavyo kama vile vinakuwa have make sense, lakini watu wengi wakiamini kabisa kwamba H Baba ni kama vile anapata tu mhaho, lakini anyway watu wanaendelea kumvumilia na kuona tu kama vile amekuwa akiongea vitu ambavyo havipo namna gani, vipi vikaenda vikarudi, lakini at the end of the day lazima tu ajue kwamba watu wapo seriously sana na watu wamekuwa wakifanya kazi sana kuhakikisha kabisa industry yao inaweza kuwalipa, lakini pia kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya si kwa sababu kipo tu kwa sababu ya maisha ya watu wengine, bali pia kwa ajili ya maisha yao. So watu wanaendelea kumcrush H Baba, lakini pia watu wakiamini kabisa Diamond Platnumz hata kama hana hela hizo watu ambazo amekuwa akizifikiria, lakini wasimchukulie poa na wasije waka think kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wapo wapo tu kama vile ambavyo wao wamekuwa akijua.